Mimi nafurahia sana na matendo ya Mithika Linturi, huyo CS wa agriculture. Nafurahia sana matendo yake. Sijui mbona Wakenya waoni. Unajua wanasema Mungu akitaka kukumaliza kwanza he makes you mad. Unaona? Na siku ya nyani kukufa miti yote huteleza. Na pia sikio la kufa alisikii nini?
Dawa.
Alisikii dawa. Mithika Linturi amewekwa pale by design. Amewekwa pale aangushe Ruto na amewekwa na Mungu. Unajua when these CSs were being vetted in parliament, tuliambiwa vizuri sana. Huyu Linturi huyu kwanza si tabia yake ni mbaya. Kwanza mtu tabia yake ni mbovu. Jamaa ako na kesi za rape na sio moja. Jamaa analalanga kwa lodge na alafu anaingia anaenda kwa room ya mwingine yenye mwanadada amebook. Mwanadada akiingia anampata huko ndani. Alafu anakuja anasema I was drunk. Unapata? Na jamaa ako na 30 over 30 civil cases in court. Kwa hivyo jamaa, sababu unajua hizi kesi huanga zinakuwa adjourned to a period of one month. So ukiwa na 30 cases, that means kila siku uko kotini. Angalau kila siku uko kotini, unapata. So huyu ni mtu ambaye atatufanyia kazi saa ngapi? Na tukamwambia William Ruto, lakini William Ruto hakufanya nini? Hakujali. Sasa ametuletea fake fertilizer. The prophecy is being fulfilled. Ametupatia fake fertilizer na tunajua kwamba Kenya hakuna kitu ambayo tuna export kama sio chakula. Ni agricultural produce. Kenya sisi tunategemea tu chakula kutoka kwa shamba mara mingi na kuingia kwa tumbo. Sasa Ruto amekuja ametudanganya ati amefanya fanya maneno, amefanya fanya maneno, akaweka nini, bei ya unga ikashuka. Sasa imefika 140, ingawa yeye anasemanga 100. Nikitafuta hiyo ya 100 sioni. Na nikipata ya 110 napata ingine inaitwa Tupike, and I wonder, mbona unga inaitwa Tupike? Kwani kuna wakati mtu ananunua unga alafu anaenda kukula bila kupika? Why should a unga suggest to me that I should cook it? Sasa hizo ni unga zingine hata ukienda kupika unashindwa hii ni ugali unakula ama ni uji ya jana. Sisi tunajua ugali zenye tunakulanga ni akina jogoo, pembe, ndovu, hizo ndio ugali zenye tunajua. Hizo ndio tunataka zifike hiyo 100. Sasa unga sasa itarudi itapanda bei 300 kwa sababu hakuna mazao this time. Fake fertilizer imekuja, hakuna mazao. Floods zimekuja. William Ruto alijua vizuri sana, aliwarniwa, badala ya kuinvest hizo billions zake kutengeneza trenches na kupanua hizo mito, yeye akaweka pesa kwa mfuko. Sasa floods pia zimekuja zimesweep away what? Mashamba. Kwa hivyo this time there is no produce. Bei ya unga, trust me, itafika hata shilingi 300. Ndio ujue this is an act of God. Unajua sometimes when the gods want to drop you down, they make you rise. So that the higher you are, the harder you fall. Uanguke vizuri, unajua. That's how the gods operate. Na ndio maana Ruto akawekwa hapo. Iwe ni punishment kwake. Na Ruto asifikie kwamba Wakalenjin ati sababu ni kabila yao watamsupport tu. Tumeona a very very good example juzi. In fact hata tuliona very good example wakati Moi alikuwa ana endorse Uhuru Kenyatta. Si watu wa Mount Kenya walikataa kumpigia Uhuru Kenyatta? Wakaenda kwa Mwai Kibaki ambaye alikuwa anabakiwa na Raila Odinga. Alafu tukaona tena juzi tu hapa Uhuru Kenyatta akaambia Wakikuyu, "Pigieni Raila Odinga kura." Lakini Wakikuyu wakasema, "We ni wetu, lakini hapana, hapa hatukubaliani na we kwa sababu ya sera yako hii term yako ya pili venye tumeona zikienda." Kwa hivyo hata Wakalenjin this time round watatusaidia sana, kwa sababu watakaa njaa. Kama wajawahi lala njaa, watalala njaa, na hivyo wataambia Bwana Ruto, hata kama wewe ni kijana wetu, tulikuwa tunasema kama wewe ni mwizi sawa, wewe ni mwizi, lakini wewe ni mwizi wetu, lakini sasa hapa penye imefika, hapana. I'm very sure the Kalenjin will be the first on in line in this coming revolution. Na the signs are clear. Kila wakati William Ruto akienda Kericho, akienda Bomet, akienda Eldoret, watu wanam-heckle. In fact anakuwa heckled kuliko venye anakuwa heckled Mount Kenya, hata anakuwa heckled kuliko venye anakuwa heckled wapi? Homa Bay. Homa Bay hata wanamkaribisha kwa sababu sisi pia tumekuja tumefanya nini? Jamii zingine kama Wajaluo tumekuja hata tukachoka na hii vita bana. Sasa tukateka nini? Backseat kidogo. Na tunaona Wakalenjin wenyewe ndo wanakuja wanaonyesha Ruto kwamba hii serikali yako ni mbovu. Kwa hivyo nafurahia sana matendo, na ujue Mithika Linturi is not going anywhere. The signs are very clear.
Hiyo ni Ruto tu alikubali wa muimpeach, wa initiate that process of impeachment, Wakenya waone kwamba hata yeye mwenyewe hajafurahia na matendo ya Linturi. Lakini kama Linturi was going anywhere, he would have been forced to resign. Yeah, there are so many ways of having Linturi out of office, lakini Ruto hajafanya hivyo. Kama Linturi angekuwa anaenda kuwa impeached, Linturi angekubaliwa kuaddress hiyo fertilizer conference ambayo ilikuwa hapo jana, an international fertilizer conference, and even the world knows the deeds of this guy. Russia ilitupatia donation ya fertilizer, alafu serikali ikatuuzia, ati wanatuambia subsidized fertilizer, lakini kwa sababu Mungu si Athumani, the embassy ya Russia ikakuja kwa Twitter na ika make it very clear that this huge tons of fertilizer were a donation from the Russian government, completely free of charge. Serikali ikaanza kujitetea ati sababu unajua kuna transport charges, vitu kama hizo. So unajua, ndio mimi nawaambia hii serikali is going down and is going down, not Raila Odinga is not going to bring it down. Even the people might not bring it down directly. It's God who is bringing this government down. Ndio unaona Linturi is not going anywhere. Atarudi hapo kwa hiyo ministry yake na ataendelea kufanya visanga zake, lakini mwisho wa siku Wakenya wataamuka, watasema enough is enough, and I'm sure will be led by the Kalenjin nation. Thank you.